Kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Kilifi, kaunti ya Kilifi, Nancy Njeru ameiomba mahakama hiyo kuwanyima dhamana washtakiwa Kombe Katana Kirango na Yabaya Mwaro pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani na pia wanakabiliwa na mashtaka manne.
Your Honor, naomba hii mahakama isije kuwapa udhamini wakati huu, probation report iweze kutengenezwa, that is the bail report, Your Honor, kwa sababu hii kesi ilianzia kuhusiana na madai ya uchawi na kuwa kulikuwa na sehemu nyeti ambazo ziliweza kuibiwa, kisha mkaweza kuita umati wa watu ambao ulizingira Galana Petrol Station na kukakuwa na uharibifu wa mali.
Njeru ameomba mahakama kusubiri ripoti kutoka kwa kiongozi wa kijamii kutokana na kuwa kesi inayowakabili washtakiwa hao kufuatia matukio ambayo yalifanyika Agosti 6 mwaka huu wa 2026 katika lokesheni ya Matsangoni, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, yanahusisha madai ya uchawi na kupotea kwa nyeti miongoni mwa mashtaka mengine.
Katika hiyo harakati pia mliweza kuharibu gari ya kibinafsi ya huyo mlalamishi wa kwanza na pia ya OCS wa Matsangoni Police Station ambaye ni mlalamishi wa tatu. Hiyo gari ni ya kibinafsi kwa sababu alikuwa ametoka mkutano na alikuwa akikimbilia kuokoa maisha ya huyo mlalamishi wa kwanza.
Kwa upande wake, hakimu wa mahakama hiyo Ivy Wasike amekubali ombi la kiongozi huyo wa mashtaka la kuwanyima dhamana na kusema kesi hiyo itatajwa Septemba 3 mwaka huu 2026.
Kwa sasa koti hii haitawapa dhamana. Afisa wa kijamii atatengeza ripoti yake. Kesi yenu itatajwa koti nambari 1 tarehe 3 mwezi wa 9. Hiyo ndio koti ambayo itawapa tarehe ya kusikizwa na itaweza kuangalia udhamini ambayo itawapa kama itawapa.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.